Wameenda wamepigana na watu wengine, wanataka kuwavuta katika vita vyenu. Mtakubali kuingia katika vita ambavyo sio vyenu? Nauliza, mutapigana vita ambavyo sio vyenu? Nauliza, hii Mwatate imeanza leo? Si imekuwa zamani na imekuwa miaka na mikaka. Nauliza, watu walikuwa hawajui kama hapa kuna macousins ana mashemeji? Na alafu mimi nataka niwaulize, and I want us to be very careful, to be extremely careful. Unajua, let us be extremely careful. Saa hii all of a sudden people have become important. Everybody that is opposing William Ruto, everybody, literally everybody that is opposing William Ruto is someone that has held a very high position in government. True or false? True or false? Nauliza, hao wote wanayopinga William Ruto si ni watu ambao wamekuwa katika maofisi makubwa? Ama mwelewi hiyo? Sasa wakati waliokuwa huko walikumbuka Mwatate? Walikuja Mwatate? Walisaidia Mwatate? Walitetea Mwatate? Sasa saa hii ndio mmewakumbuka? Ati saa hii tumekuwa watu wazuri sana? Kweli kweli itawezekana namna hiyo? Alafu mimi nataka niseme, juzi nilimsikia mmoja wao, mkubwa wao, akisema ati oh, wao wako watu wengi sana, wako watu milioni 8, na wao ndio wanaweza kuamua nani atakuwa rais, nani awe rais, sivyo? Na akatuambia sisi wa pwani kwa jumla, kwa mahesabu yote, ati nyinyi ni watu wachache sana, sisi ni watu wachache. Ile ujumbe nataka kuambia hivi, wao waelewe, kweli sisi ni wachache, lakini kwa uchache wetu safari hii tutahesabika, my friend. Wapiga hesabu wajua tutahesabika. Kura zikihesabiwa zetu za wachache zitahesabika. Tumeelewana? Na wale ambayo wanajua arithmetics, kwa sababu siasa ni arithmetics, moja ongeza moja, mbili ongeza mbili, nne ongeza nne, nane ongeza nane. Ukipiga mahesabu kamili, walioko wengi katika taifa hili ni wale wachache. Do you understand? Wale wachache ndio nini? Wengi. Na safari hii mutatuona. Safari hii mutafanya nini? Mutatuona. Mutajua kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma ni noma, ama namna gani? Kama ni noma ni noma, kama ni mbaya ni mbaya, lakini wachache ndio wengi.